Tunasema sisi tulikubaliana ya kwamba tutaweka msingi, na msingi ni mambo ya kujenga reli, kujenga barabara, kuweka stima, kuhakikisha kwamba iko Technical Training College ya hawa vijana kusoma, ili tutatue mambo mawili ya muhimu. Hiyo mambo mawili ni vile tutaweka pesa kwa mfuko ya kila mwananchi na vile hawa vijana hawa watapata ajira. Nyinyi mnanielewa? Na njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi ni kuhakikisha mambo yake ya kilimo inasimamiwa sawasawa, ikiwemo mambo ya miraa. Ni lazima tuwe na mambo mawili: mkulima wa chai, mkulima wa kahawa, mkulima wa ndizi, mkulima wa makademia, mkulima wa sukari, kila mkulima akiwemo mkulima wa miraa. Lazima tuweke pesa ya serikali kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mazao ya wakulima. Kama mkulima anapata kilo 2, tuone vile anaweza kupata kilo 5. Kama mtu wa miraa anapata kilo 2, ni vipi anaweza kupata kilo 5 kutoka kwa shamba yake? Na jambo la pili, tuhakikishe ya kwamba kama serikali tunaweka soko, soko ambayo haina mabroka na haina makatel ambayo inaumiza wakulima, hata wawe wakulima wa chai ama kahawa ama miraa. Na hiyo ndio tunasema mwaka ujao, kwa mapenzi ya Mungu, tutakuwa na hazina maalum ya kilimo ambayo itahakikisha ya kwamba wakulima wanapata msaada wa serikali kuzalisha yale mazao yao yaongezeke, na pia kuwe na soko maalum ambayo itahakikisha kwamba hakuna mkulima anatapeliwa na mabroka na makatel. Ile pesa inapatikana kwa mazao yao inaingia kwa mfuko ya mkulima mwenyewe ama mtu ya miraa mwenyewe. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Sasa nyinyi, si mnajua mimi ni rafiki ya Uhuru Kenyatta? Si mimi ndio nimemsukuma 2012 mpaka akakuwa rais? Si mliniona hapa nikimfanyia kampeni? Si mliniona Kenya mzima nikizunguka na yeye? 2017 si mimi nilisukuma yeye tena mpaka akakuwa rais? Hata siku ile Maraga alileta kisirani, si nilisukuma yeye tena mpaka akakuwa rais? Sasa nyinyi kwa maoni yenu mkiona, kwa sababu rais anaenda retire mwaka ujao, kwa hii watu wote, mwingine ya kitendawili, mwingine ya katikati sijui watermelon, mwingine wa kudandia sijui kutoka wapi, hiyo kwa hiyo watu yote mwenye anaweza kusukuma hii gurudumu iende mbele ni hasla ama ni wale? Hata kwa maoni yenu. Sasa kabla ya huyo mtu ya kutendawili kufika hapa, atajua Kirigara iko wapi? Atajua hii barabara yenu inataka kujengwa siku gani? Atajua? Atajua hii mpango yote tumepanga na hii Technical Training College atakuja kuanzia wapi? Na ule mtu ya katikati, mbali na kuhangaika hapo katikati, atajua Kenya inaelekea wapi? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na sasa mimi nawauliza nyinyi, kwa sababu si tunaongea tu mchana jameni, eh? Hakuna mtu mjinga Kenya, si kila mtu ni mambo tu ni wazi, ama ni namna gani? Sasa mimi nilikubaliana na rafiki yangu Uhuru tuweke foundation, tukajenga reli, tukajenga hii barabara zote, tumefikisha kilomita 7,000 Kenya, tumeunganisha stima kila mahali, tumefikisha watu milioni 5, tumejenga college kila mahali. Hata zingine mimi mwenyewe nilikuja kufungua hapa Meru, hata hii ya Mukiria iko hapa, tumejenga pamoja, si namna hiyo? Sasa mnafikiri nyinyi ati tunaweza kufanya hiyo kazi yote alafu tushindwe kuja kuinua hawa watu mahasla hawa mpaka wawe na pesa kwa mfuko? Hiyo inaweza kutushinda? Si imebaki hii ni rahisi. Sasa hiyo ndio kazi mimi nataka kuja kumalizia. Nyinyi mko tayari? Nyinyi mko tayari kabisa, sio? Unajua utapeli hii Kenya ni mingi na ukora ni mingi, Lakini si kuna Mungu ambaye atatusaidia hii maneno tunyoroshe, ama ni aje? Tumekubaliana?
Watu ya Nyeri tumesimama na Hustler 100 kwa 100. Hapa muko 100 kwa 100. Mahasla, inua mkono nione. Wacha niangalie kama muko na network. Munajua watu ya Hustler Nation tuko na chama yetu ile tutasimamisha 2022. Muko na habari? Inaitwa nini chama hiyo? Alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Alama yake ni gani? Nyinyi mnataka BBI ama wheelbarrow? Mnataka BBI ama wheelbarrow? Mtasimama na William Ruto? Iko wanaume walikuwa wanakutana huko Nairobi ati wachague mtu mmoja mkuja msukumiwe, mtakubali? Nyinyi mnaweza kubali kusukumiwa Raila? Mnaweza sukumiwa Musalia? Mnaweza sukumiwa Matiang'i? Mnataka nani? Mnataka nani? Niambie watu ya Nyeri, mnataka William Ruto? Uchaguzi unaokuja tutashindana kura na nyinyi. Kura ya Kibaki mlitushinda. Watu ya Meru mlishinda watu ya Nyeri. Kura ya Uhuru Kenyatta mkatushinda. Tumeamua watu ya Nyeri, kura ya William Ruto tutashinda nyinyi. Tutashinda nyinyi? Mtatushinda?
Hebu nione watu wa Hustler Nation hapa, Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation. Bas. Sasa kwa sababu wacha mimi niwaeleze. Saa hizi tunatoa pesa milioni 100 kila mwaka ya CDF ya kujenga mashule. Ni kweli ama si kweli? Kuanzia mwaka ujao, mbali na milioni 100 ya CDF, tutaweka milioni 100 ingine kila mwaka, kila constituency, ya kupatia hawa biashara ndogo ndogo pesa ya kufanya biashara, ndio tuweze kuzalisha uchumi hapa chini, tuanze kufukuza umaskini. Mimi nauliza nyinyi, na ndio mnaona wanaume wamekasirika na mimi Kenya, lakini nimewaambia liwe liwalo, juu na chini, Kenya hii ni yetu sisi wote bwana, ama ni aje? Kwani inasemekana Hustler hana haki? Yako na haki. Uhuru Kenyatta akienda retire mwaka ujao, nani anaelewa hii kazi kuliko Hustler? Yaani tuseme tu kweli, tuseme tu kweli. Mimi nataka niwaulize, si nyinyi mnajua, si nilisaidia Uhuru 2013 mpaka akakuwa president? Si 2017 nilisukuma Uhuru tena mpaka akakuwa president? Hata siku ile Maraga alileta kisirani, si mimi nilisimama na Uhuru mpaka akakuwa president? Sasa mimi nikisema safari hii wacha nisimame na mahasla hawa, iko makosa? Iko makosa? Iko makosa nikisema mpaka mama mboga awe na mfuko kwa pesa, pesa kwa mfuko? Iko makosa jameni? Sasa mbona watu wananikasirikia bure? Kwani mahasla wako na makosa gani? Hapa tuko na seneta wa Meru anaitwa Mithika Linturi.
Aya, Ngobo eh? Ngobo vijana.
Sisi tunasema hivi, sisi ni Wakenya na hakuna mtu ambaye ni tenant hapa Kenya. Sisi sote tuna haki kuwa Kenya hii na yale yote yanaendelea ni tuko pamoja na hayo, si kweli? Mnakumbuka vile President Uhuru alituambia akipitia hapa na akiwa hapa Mutego, akatuambia miaka yake ni ngapi? Alituambia ni ngapi? Na akatuambia Ruto yake ni ngapi? Kwani Ruto ameanza hata yake? Si wakati huu? Kwa hivyo ndugu zetu wale wako mlima pande ile ingine waambiwe sisi tukisema kitu hatupinduki, ni kusema na kute. Onyesheni makamu wa rais vile tumesema.
Nafasi hii nataka kuwaita MCA wa hapa.
Wote waweze kukaribia hapa. Mheshimiwa Mudhuri, Mheshimiwa King.
Mheshimiwa William Ruto, tulikuja kuchanga pesa ya kupigania.
Eh? Mi nataka niulize, ni hustler anaweza hii kazi ama ni wale? Wangapi wanasema ni hustler anaweza hii kibarua?
Kwa hivyo sisi hatuna aibu kufanya kazi na kutembea na naibu wa rais, sababu mnaikumbuka hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mwenyewe alituambia yake 10 na William Ruto miaka ngapi? Si Uhuru alisema? Kwani alishurutishwa na mtu? Na kwa vile tulikuwa tunampenda na tunamuenzi, sababu alituonyesha njia. Nimwambie ukweli, hatutaondoka hapo pale alituonyesha, hapo ndio tutafuata. Na sasa sisi William Ruto ndio candidate we.